Bila shaka itakuja ni kufanya logistic kuwapokea wageni ambao utacheza nao kesho kutwa.
Hapana, sio kweli. Mimi nimerudi kwenye safari, nilikuwa na safari yangu nyingine ndo narudi. Kwa hiyo wao wana safari yao na mimi na safari yangu.
Lakini nyinyi kama Simba utayari wenu kuelekea kwenye mechi ya kesho kutwa ambayo mtacheza pale Benjamin Mkapa siku ya Jumapili?
Na utayari ni kama ilivyotamkwa kwamba kwa bahati mbaya sana maamuzi yaliyotolewa sisi tunaamini hayakuwa sahihi na tunafuata taratibu zinazotakikana. Licha ya hivyo timu inaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Kuna namna ambayo kama uongozi mmejutia au mnalaumu kile ambacho kilitokea kwenye mechi ambacho kimepelekea mmepata hii adhabu?
Nadhani tulitoa kauli yetu awali na tunadhani pia kuna taratibu ambazo zimekiukwa kwenye uchukuliwaji wa hatua zilizochukuliwa. Kwa hiyo hatuwezi kuelezea, lakini tutafuata taratibu zinazotakikana kwa mujibu wa taratibu zenyewe na matokeo tutawatangazia.
Kwa hiki ambacho kimetokea juzi kimetangazwa na CAF, nyinyi kama viongozi wa Simba sasa mnachukua tahadhari gani kuna kuelekea michezo mingine ambayo tutashuhudia mchezo wa kimataifa mnyama Simba ataicheza hapa Tanzania?
Hatujawahi kuwa na tukio la aina hii na tunaamini kabisa kwamba imetokea kwa bahati mbaya. Mara nyingi watazamaji, mashabiki na wapenzi wa timu yetu huwa wanakuwa ni wastaarabu sana. Kwa hiyo lile lilitokea kwa sababu ya ghasia zilizoanzishwa na timu pinzani na tunaamini kabisa halitoweza kutokea katika wakati mwingine.
Mwenyekiti, tukushukuru sana.
Asanteni sana.
Habari ya usiku.
Tunashukuru.
Tunaona umekuja airport, bila shaka itakuja ni kufanya logistic kuwapokea wageni ambao utacheza nao kesho kutwa.
Hapana, sio kweli. Mimi nimerudi kwenye safari, nilikuwa na safari yangu nyingine ndo narudi. Kwa hiyo wao wana safari yao na mimi na safari yangu.
Lakini nyinyi kama Simba utayari wenu kuelekea kwenye mechi ya kesho kutwa ambayo mtacheza pale Benjamin Mkapa siku ya Jumapili?
Na utayari ni kama ilivyotamkwa kwamba kwa bahati mbaya sana maamuzi yaliyotolewa sisi tunaamini hayakuwa sahihi na tunafuata taratibu zinazotakikana. Licha ya hivyo timu inaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Kuna namna ambayo kama uongozi mmejutia au mnalaumu kile ambacho kilitokea kwenye mechi ambacho kimepelekea mmepata hii adhabu?
Nadhani tulitoa kauli yetu awali na tunadhani pia kuna taratibu ambazo zimekiukwa kwenye uchukuliwaji wa hatua zilizochukuliwa. Kwa hiyo hatuwezi kuelezea, lakini tutafuata taratibu zinazotakikana kwa mujibu wa taratibu zenyewe na matokeo tutawatangazia.
Kwa hiki ambacho kimetokea juzi kimetangazwa na CAF, nyinyi kama viongozi wa Simba sasa mnachukua tahadhari gani kuna kuelekea michezo mingine ambayo tutashuhudia mchezo wa kimataifa mnyama Simba ataicheza hapa Tanzania?
Hatujawahi kuwa na tukio la aina hii na tunaamini kabisa kwamba imetokea kwa bahati mbaya. Mara nyingi watazamaji, mashabiki na wapenzi wa timu yetu huwa wanakuwa ni wastaarabu sana. Kwa hiyo lile lilitokea kwa sababu ya ghasia zilizoanzishwa na timu pinzani na tunaamini kabisa halitoweza kutokea katika wakati mwingine.
Mwenyekiti, tukushukuru sana.
Asanteni sana.
Habari ya usiku.
Tunashukuru.
Tunaona umekuja airport, bila shaka itakuja ni kufanya logistic kuwapokea wageni ambao utacheza nao kesho kutwa.
Hapana, sio kweli. Mimi nimerudi kwenye safari, nilikuwa na safari yangu nyingine ndo narudi. Kwa hiyo wao wana safari yao na mimi na safari yangu.
Lakini nyinyi kama Simba utayari wenu kuelekea kwenye mechi ya kesho kutwa ambayo mtacheza pale Benjamin Mkapa siku ya Jumapili?
Na utayari ni kama ilivyotamkwa kwamba kwa bahati mbaya sana maamuzi yaliyotolewa sisi tunaamini hayakuwa sahihi na tunafuata taratibu zinazotakikana. Licha ya hivyo timu inaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Kuna namna ambayo kama uongozi mmejutia au mnalaumu kile ambacho kilitokea kwenye mechi ambacho kimepelekea mmepata hii adhabu?
Nadhani tulitoa kauli yetu awali na tunadhani pia kuna taratibu ambazo zimekiukwa kwenye uchukuliwaji wa hatua zilizochukuliwa. Kwa hiyo hatuwezi kuelezea, lakini tutafuata taratibu zinazotakikana kwa mujibu wa taratibu zenyewe na matokeo tutawatangazia.
Kwa hiki ambacho kimetokea juzi kimetangazwa na CAF, nyinyi kama viongozi wa Simba sasa mnachukua tahadhari gani kuna kuelekea michezo mingine ambayo tutashuhudia mchezo wa kimataifa mnyama Simba ataicheza hapa Tanzania?
Hatujawahi kuwa na tukio la aina hii na tunaamini kabisa kwamba imetokea kwa bahati mbaya. Mara nyingi watazamaji, mashabiki na wapenzi wa timu yetu huwa wanakuwa ni wastaarabu sana.
Kwa hiyo lile lilitokea kwa sababu ya ghasia zilizoanzishwa na timu pinzani na tunaamini kabisa halitoweza kutokea katika wakati mwingine.
Mwenyekiti, tukushukuru sana.
Asanteni sana.
Habari ya usiku.
Tunashukuru.
Tunaona umekuja airport, bila shaka itakuja ni kufanya logistic kuwapokea wageni ambao mtacheza nao kesho kutwa, eh?
Hapana, sio kweli. Mimi nimerudi kwenye safari, nilikuwa na safari yangu nyingine ndo narudi. Kwa hiyo wao wana safari yao na mimi na safari yangu.
Lakini nyinyi kama Simba utayari wenu kuelekea kwenye mechi ya kesho kutwa ambayo mtacheza pale Benjamin Mkapa siku ya Jumapili?
Na utayari ni kama ilivyotamkwa kwamba kwa bahati mbaya sana maamuzi yaliyotolewa sisi tunaamini hayakuwa sahihi na tunafuata taratibu zinazotakikana. Licha ya hivyo timu inaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Kuna namna ambayo kama uongozi mmejutia au mnalaumu kile ambacho kilitokea kwenye mechi ambacho kimepelekea mmepata hii adhabu?
Nadhani tulitoa kauli yetu awali na tunadhani pia kuna taratibu ambazo zimekiukwa kwenye uchukuliwaji wa hatua zilizochukuliwa. Kwa hiyo hatuwezi kuelezea, lakini tutafuata taratibu zinazotakikana kwa mujibu wa taratibu zenyewe na matokeo tutawatangazia.
Kwa hiki ambacho kimetokea juzi kimetangazwa na CAF, nyinyi kama viongozi wa Simba sasa mnachukua tahadhari gani kuna kuelekea michezo mingine ambayo tutashuhudia mchezo wa kimataifa mnyama Simba ataicheza hapa Tanzania?
Hatujawahi kuwa na tukio la aina hii na tunaamini kabisa kwamba imetokea kwa bahati mbaya. Mara nyingi watazamaji, mashabiki na wapenzi wa timu yetu huwa wanakuwa ni wastaarabu sana. Kwa hiyo lile lilitokea kwa sababu ya ghasia zilizoanzishwa na timu pinzani na tunaamini kabisa halitoweza kutokea katika wakati mwingine.
Mwenyekiti, tukushukuru sana.
Asanteni sana.
Habari ya usiku.
Tunashukuru.
Tunaona umekuja airport, bila shaka itakuja ni kufanya logistic kuwapokea wageni ambao mtacheza nao kesho kutwa, eh?
Hapana, sio kweli. Mimi nimerudi kwenye safari, nilikuwa na safari yangu nyingine ndo narudi. Kwa hiyo wao wana safari yao na mimi na safari yangu.
Lakini nyinyi kama Simba utayari wenu kuelekea kwenye mechi ya kesho kutwa ambayo mtacheza pale Benjamin Mkapa siku ya Jumapili?
Na utayari ni kama ilivyotamkwa kwamba kwa bahati mbaya sana maamuzi yaliyotolewa sisi tunaamini hayakuwa sahihi na tunafuata taratibu zinazotakikana. Licha ya hivyo timu inaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Kuna namna ambayo kama uongozi mmejutia au mnalaumu kile ambacho kilitokea kwenye mechi ambacho kimepelekea mmepata hii adhabu?
Nadhani tulitoa kauli yetu awali na tunadhani pia kuna taratibu ambazo zimekiukwa kwenye uchukuliwaji wa hatua zilizochukuliwa. Kwa hiyo hatuwezi kuelezea, lakini tutafuata taratibu zinazotakikana kwa mujibu wa taratibu zenyewe na matokeo tutawatangazia.
Kwa hiki ambacho kimetokea juzi kimetangazwa na CAF, nyinyi kama viongozi wa Simba sasa mnachukua tahadhari gani kuna kuelekea michezo mingine ambayo tutashuhudia mchezo wa kimataifa mnyama Simba ataicheza hapa Tanzania?
Hatujawahi kuwa na tukio la aina hii na tunaamini kabisa kwamba imetokea kwa bahati mbaya. Mara nyingi watazamaji, mashabiki na wapenzi wa timu yetu huwa wanakuwa ni wastaarabu sana. Kwa hiyo lile lilitokea kwa sababu ya ghasia zilizoanzishwa na timu pinzani na tunaamini kabisa halitoweza kutokea katika wakati mwingine.
Mwenyekiti, tukushukuru sana.
Asanteni sana.